Unararuliwa kidogo tu. Unajua sobe bwana, wanawake wa shoka nao huwa wanaya kwao ya moyoni.
Mengi mno.
Hakuna asiyekerwa, hakuna asiyeudhiwa.
Mengi kwenye maisha yake.
Ye ni mtu pia, kwani mwanamke wa shoka sio mtu?
Ani mtu.
Mimi napenda kuwararua wa katika jamii kuna watu ambao wanapenda kudharau biashara ya mtu.
Mhm.
Kutokana na mtu anakuwa hajui thamani ya biashara ya mtu ikoje.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kuambia wasidharau mtu kwa sababu hawajui mtu anapata kitu gani kupitia katika hicho kitu. Na mpaka mtu ameamua kufanya kitu, ina maana anajua thamani ya kitu kilichomo ndani ya hiyo biashara.
Mm. Mm.
Pia yani watu wasiweke dharau katika biashara, iwe ndogo au kubwa, zote ni biashara na zote zina uwezo wa kumuingizia mtu kipato kwa namna moja ama nyingine.
Mhm.
Ni hayo tu.
Mhm. Okay. Na ndio maana unaambiwa biashara ndogo ndogo, kwa hiyo nazo pia, hata kama mtu anauza karanga nyumbani kwake nje, ameamua kujishughulisha, wewe umeamua kulala ndani, yani usijifananishe naye. Yaani mtu ambaye amekaa nje anauza karanga zake, ameweka mahindi yake, ni bora kuliko wewe ambaye umeamua kupakata tu miguu yako, yaani wewe unakaa kaa tu nyumbani. Kwa kweli usidharau biashara ya mtu.